Kwa upande wako.
Asante.
Hapa sasa naongea kama Josephat Kimaro, sio tena
Ewa. Sio kama meneja.
Sio tunamalizia hii.
kwenye taasisi na kama meneja.
Mm.
Labda nitoe kila mtu ana namna yake anavyoangalia haya masuala na pia inategemea na malezi jinsi ulivyokuwa na kukuzwa.
Mm. Mm.
Labda nitoe kesi ya mfano wa kwangu mimi ambavyo tangu ninakuwa nimekuwa tukienda katika masuala haya.
Mm.
Mimi tangu ninaanza kusoma, wazazi wangu kwa pamoja walichokuwa wananiambia, na mpaka sasa hivi na utu uzima huu wapo, nashukuru Mungu wapo, wananiambia.
Mm. Mm.
Na sentensi amekuwa akirudia especially babangu mara kwa mara, mwanangu, mimi katika kitu nilichopewa urithi na babu yako ni hili shamba tu lile la kifamilia pale nyumbani.
Mm. Mm. La nyumbani pale.
Unajua yale kuna yale mashamba uchagani kule unakatiwa lile shamba ni eneo lako wewe
Mashamba unakatiwa tu shamba lako. Mm.
Jenga
Jenga hapo.
sehemu ya kujengea.
Mm.
Aliniambia mimi hicho ndicho nilichopewa urithi.
Kama hayo maurithi
Hivi vingine vyote mimi na mama yako tumetafuta wenyewe.
umetafuta.
Ninachokupa kuanzia sasa hivi urithi na kusomesha.
Mm.
asante.
Kwa hiyo huko kwingine pambana na hali yako.
Kapambane.
Mm.
Kisa tunaelewana?
Na kwa hiyo nimekuwa nikikuzwa hivyo.
Ah, baba bado hajaniambia.
Mm.
Na sio kwamba wazazi hawana mali, wazazi wana mali.
Eh.
Wazazi wana mali, tunaziona, tunasaidiana kuziendesha hapa na pale.
Yeah.
Mm.
Ikitokea bahati mbaya itajulikana huko mbele ya safari, lakini nimekuzwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yani alichokuwa ananiambia sio lazima urithi kwangu.
Mm. Yaani akili yako imekuwa haiwazi kwamba kuna mali nyuma yangu zitakuja.
Kwamba wewe mambo ya urithi sijui nini, sio lazima urithi kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana pia usipate urithi, ninaweza
Eh.
Sio haki yako.
nikaamua nisikupe urithi, unaona.
Amina mama.
Kwa hiyo watoto wetu tumekuzwa hivyo na mpaka sasa hivi tuko hivyo.
Mm.
Ni vizuri kwa kweli
Kujijenga.
kujibidiisha kutafuta cha
Mm.
Kweli kabisa.
kwako, upambane.
Pambana.
Na ndo kama nilivyoingia nilitoa mfano, unasema unasubiri mali za urithi, ukija kukuta baba alivyokuwa anaendesha alikuwa amechukua mikopo na madeni.
Alikuwa amekopa.
Sasa tuna baba amefariki, tunauza mali, tunalipa madeni, tukishalipa madeni hakijabaki kitu, ulikuwa
Utabeba na utarithi na madeni. Wanakuja kuchukua mali zao.
Mm.
unasubiri urithi. Kwa hiyo ni vizuri na haya mambo ukipambana, ukiweka bidii, mambo yanawezekana.
Mambo yanawezekana.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tusibweteke. Ni swala ambalo limekuwa kwa vijana wengi wa sasa hivi, baba ana mali tunasubiri, na baba akienda, yani kama mzee Mungu akimbariki akawa na nguvu zake na akili zake akafika miaka 90, wakati wewe ushafika miaka 65, inawezekana.
Mm. Mm. Au 50 huko
Ndio.
Wapo watu wengi wana familia za hivi, unakaa bado unasubiri urithi, wakati huo unaishije?
Wapo.
Mm.
Kuanzia wakati umeoa labda ukiwa na miaka 30 mpaka miaka 60, unaona
Kwa hiyo hapo automatic unaomba baba afe.
Ni kama malkia na mwanaye tu ilivyokuwa.
Eh. Yaani hapo bila hata kuambiwa tayari unaanza kutamani mzee aondoke.
Akaja kuwa mfalme akiwa na miaka
miaka hiyo 30 yote unaishije? Unalishaje familia?
Mm.
Ulikuwa unasubiri urithi, baba kagoma kuondoka.
Ndio.
Mungu kasema simchukui.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la msingi, tutafute vya kwetu. Hivi vingine vikipatikana itakuwa ni
Tutafute vya kwetu.
Ni
ziada.
Tunachanganya yani.
Ni ziada, Mungu asaidie, na pia hamtapata
Mm.
Asante sana.
pressure sana ya kuja kugombana, kukimbizana, kushikiana na mapanga na silaha, mnataka kudhuriana kwa sababu ya mali za tutafute za kwetu.
Mm. Mm.
Kwa wewe,
Inawezekana ukipambana unapatafuta na zinapatikana.
Kwa wewe ambao unasikiliza EastAfricaRadio sasa hivi.